Nisipovuka sitarudi madhabahuni kushukuru. Sikiliza nikwambie, siku moja wakati ninataka kuweka ahadi ya namna hiyo, mimi sio wewe, wakati nawaambia Mungu nakuomba ukinivusha kwenye mitihani ya semista fulani nitashuka madhabahuni kushukuru. Mungu akaniambia, kwa hiyo kama sitakusaidia hautashuka kushukuru. Sikiliza, kwamba amejibu hitaji lako au hajajibu, yeye ni Mungu tu. Lazaro alienda mbinguni na vidonda vyake hivyo hivyo. Kwani alipona? Si ni vidonda vyake ambavyo vilimfanya aondoke duniani? Akaenda na vidonda vyake hivyo hivyo. Na alipoenda na vidonda vyake, anaenda anatulia kifuani kwa Ibrahim. Sikiliza, the destiny is matter than your process. Your way is more better to be prepared perfectly. Njia yako ndio ambayo inakusaidia kufika kule unakoenda. Kwa hiyo kukusanyika Theater 4 haina shida sana. Unaweza ukafa na bado tukawa wengi kwenye msiba wako, haina shida, na haimaanishi kwamba umeenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nakupa ndani yako amani ya kujibu. Na kama kuna vitu vikubwa kwenye maisha yako, kitu chochote kile, hiyo ni maneno au kitu chochote kile, kitu chochote kile ambacho kinaweza kukutenga na ufalme wa Mungu. Tunarahisisha sana maneno ya mizaha. Tunarahisisha sana tu kwa sababu eti mimi sijaenda ni kazini, mimi sijaenda nikabomoa nyumba ya mtu nikaiba, mimi nimesema tu uongo kwenye simu tu, lakini kwa kweli ndani ya moyo wako unahukumiwa kabisa. Yaani kama kuna vitu ni hatari kwenye maisha yako, ni kitu kinachokutenga na Mungu aliye hai. Kama ukisha recognize vitu vya namna hiyo, mimi nikwambia huwezi kutembea katika maisha ya kawaida. Ni lazima utakuwa mwangalifu kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu utakuwa unajua kabisa hii ni saa ya uovu, na hiyo ambayo Mungu anasema niende kwa hekima, nihakikishe nimeukomboa huu wakati, maana saa hizi ni za uovu. Kwa nini anasema ni saa za uovu? Biblia inasema siku moja Ayubu anakutana na shetani, anamwambia ninatoka huko na huko kuzunguka. Anaposema ametoka huko na huko kuzunguka, ni kauli ambayo pia shetani alikutana na Mungu akamwambia hivyo hivyo, ni pamoja na mimi, pamoja na wewe. Kwa hiyo usipokaa mkao wa kujifunza kwamba nipo kwenye kipindi ambacho ni kigumu, ambacho shetani atafuta mioyo ya watu ili apate kuiangusha, utaishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine inatusaidia kustahimili mambo magumu. Inatusaidia kustahimili mambo magumu ambayo tunapita nayo. Wakati mwingine inaweza kuwa ni makubwa sana kwetu, lakini uvumilivu unatujengea mbegu ya kukaa kimya. Na unapokaa kimya ndani yako, mambo ambayo watu wote wanaona kwao ni magumu, wewe kwako yanakuwa sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwako yanakuwa sio shida. Na hawezi kuona sio shida mpaka ndani yako uwe na chembe ya uvumilivu. Wakati watu wanasema maneno mengi, yani wewe ni mjinga peke yako, peke yako. Haujui. Ukikaa room siku hizi, ukikaa room nafikiri hata sasa hivi na hata Wakristo pia chatting zinazoendelea, ikifika saa fulani hivi watu wakishasoma wote anajadili na mpenzi wake, oh honey baby na kila kitu. Bahati mbaya hata waliooa nao wanajadili na wapenzi wako, hai si nini nini, tena yale yale maneno ambayo ni ya mzaha ndani yako, ndani yako kwako linakuuma, linakupa shida, lakini ndani yako kukiwapo na mbegu ya uvumilivu, una uwezo wa kukaa kimya na kusema hata kama wanachat na wapenzi wao, hainipi shida, nitapata wangu tu ambaye ametengenezwa, ameundwa. Sasa unapofika kwenye statement ya namna hiyo, unakaa kimya, ndani yako unakuwa na amani. Ni jambo gumu kweli, lakini ndani yako na nini? Una amani. Ni kweli umekaa kwenye hiyo ndoa miaka sasa ni 5, hujapata mtoto, lakini akikusumbui kwa sababu kama utaenda mbinguni bila mtoto, alafu Mungu ndiye anayetoa watoto na wewe huna mtoto, shida iko wapi? Kama Mungu anapenda mimi niwe na mtoto, kwa nini mimi nifanye mtoto awe ni faraja yangu tu na sio Yesu peke yake? Kwa hiyo ukishakaa kwenye hali kama hiyo ya kumwangalia Mungu kwamba kweli nimekosa, Lakini sasa mwenye kunipa sijaliamua nisipewe, nikae hapa hapa basi, nikae hapa hapa. Unapopita kwenye eneo kama hilo, siku nyingine unaweza ukatokea kwa watu hapa kwambia, wewe unaishi dunia hii, humjui mwanamume, wewe mwanachuo mzima, wewe hey, unaishije? Wakichakini namna hiyo, akaja wa kwanza akakwambia habari kama hiyo, wa pili akaja na story kama hiyo, wa tatu akaja na story kama hiyo hiyo. Ndani yako ukienda ukafikiri peke yako, unaanza kujihisi au sipo kamili kamili. Sasa unapofikiri namna hiyo, pamoja na maneno ya watu wawili au watatu, alafu unakaa kimya peke yako na kusema hapana, I'm more valuable than that life. Ukisema kwamba I'm better than my life, my friend, you are tolerant. Kwa nini? You are tolerant. One day I told you that your life is more better than you. Why? Because life can be achieved in different alternatives. Even those which is illegal to God, it can help you to reach life. It can help you to achieve your life. So I don't want to say that life is more better than you. You are better than your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Naomba nihame kwenye hilo. Nikwambie tu matokeo. Ni nini kinachokusababisha watu wengi sana wakose kuwa wavumilivu pia? Kinachosababisha watu wengi wakose kuwa wavumilivu ni kitu gani? Nini hicho kinachosababisha watu wengi wakose uvumilivu? Ukisoma Mithali sura ya 29, Mithali 29:18, Mithali 29:18, Mithali 29:18, Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Sasa anaposema pasipo maono watu hushindwa kujizuia, wanaposhindwa kujizuia wanafanya vitu gani? Maana yake wanaishi maisha yoyote, maisha ya kawaida, kwa sababu hawana maono. Picha ambayo unaiona mbele juu ya maisha yako ndiyo inayokuguide kuishi leo. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine mtu ni mvumilivu, ndani yake ni kwa sababu ana maono. Kwa hiyo akikosa kuwa na maono, huyu mtu anaishi maisha ya kawaida. Na ndio maana usimwambie mtu asivae hivyo vinguo anavyovivaa sasa hivi, wakati mwenzio watu wanamappreciate kwamba yeye amependeza, na ndani yake picha aliyonayo ni ya watu kumwambia kwamba amependeza, na hana picha ya maisha yake ya baadaye. Ile picha ingemsaidia kumguide kwamba leo uishi maisha namna gani. Kwa hiyo anapokosa picha ya maisha yake ya kesho, anapokosa picha kwamba yeye kesho na kesho kutwa atakuwa ni mtumishi wa Mungu au atakuwa ni mama mtumishi, leo hii anaweza akatembea na mwanaume wa kwanza mpaka wa mwisho ndani ya kwaya au ndani ya kikundi fulani au ndani ya theater au ndani ya mabloko yote, yeye atatamani wamfahamu kwa sababu hana picha kwamba yeye atakuja kuwa ni mama mtumishi. Kwa hiyo ataishi maisha ya makahaba kwa sababu hana picha ya mama mtumishi. Hiyo picha ingemsaidia. Na anaposema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia, maana yake maisha ya aina yoyote kwenye maisha yake, aina yoyote ya kila kitu cha kufanya kwake yeye ni sahihi. Sasa kama akikosa maono namna hiyo, kuna watu wamekosa maono ndani ya kanisa afu kafikiri ni kawaida. Ukimuuliza mtu, hebu niambie unaona nini mbele yako? Anamwambia mimi sioni kitu. Sasa angalia, haoni kitu, angalia maisha anayoishi. Kwenda kanisani au kutokwenda kwake sio shida. Kwa nini? Akienda kanisani atapata nini hajui. Akikaa kwenye wokovu atapata nini hajui. Sasa kama hajui, usije ukafikiri rahisi kumwambia mtu akae kwenye mstari alafu atakuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa mtoto ambaye anajua kabisa mimi nitafeli. Wale wanaojua kwamba mimi nitafeli, anayejua kwamba mimi nitafeli, yani mimi ni mfanyabiashara, nikienda darasani nitafeli. Mapema Form 1 anamwambia mimi sitaki shule. Mapema ana resign. Si hana maono? Na mtu ambaye pia hajui kama yeye atafika nako kwenda, hata akifika hawezi kujua kama amefika pia. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na picha ya maisha yako, maono yako ya kusaidia namna kutembea hapa unapotembea. Maono yako yanakujaje? Kwa kusoma vitabu, kwa kumwomba Roho Mtakatifu. Maono yako yanakujaje? Ni kwa kukaa pamoja na wazazi wako. Wanaweza wakakwambia, pengine waliambiwa kama Manoa alivyoambiwa picha ya maisha ya Samsoni, pengine waliambiwa kama baba aliambiwa Zakaria wakati ameenda madhabahuni juu ya maisha ya Yohana. Sasa unapoona maisha yako, mahusiano yako na watu wako wa muhimu yanayumba yumba, unaweza ukafikiri kawaida, kumbe umekoseshwa. Wale watu ndio wamebeba maono yako. Kwa hiyo unapokosa kuwa na maono ambayo ingekushepu kufikia kwenye ndoto yako, unaishi maisha ya kawaida. Na kwenye hilo eneo shetani amekamata watu wengi kweli kweli, ili wasione wanakokwenda. Mtu anasoma lakini anasoma ili afe, maana maisha anayoishi ni ya kufa kufa tu. Maisha anayoishi ni ya zinaa. Sasa kama unasoma alafu wewe ni mfanya zinaa, si unaishi maisha ya kufa kufa, unataka ukitoka hapa ukafe. Huna maono ya namna ambavyo upo. Okay, jambo la pili ni kukosa thamani, kutojua thamani yako. Ukikosa kujua thamani ya maisha yako, mimi nikwambia utaishi maisha ya kawaida tu. Kuna watu hawajui, anajiona yeye ni mbaya kila siku. Aliyekwambia ni mbaya ni nani? Basi mbaya ni Mungu aliyekuumba. Ndio, labda kama unafanya dhambi wewe ni mbaya, lakini kama umekaa na Kristo vizuri na maisha yako amekushepu na anakupa raha kila siku, I say you are more valuable in the life, you are more valuable in this world. Na mtu asidharau ujana wako, na